Kanisani, njoo kanisani katika utakatifu. Kama ni mzee wa kanisa, simama kwenye madhabahu kwa utakatifu. Kama ni mchungaji, ni padri, ni sister, simama madhabahuni kwa utakatifu. Kama ni mwanakwaya, hasa waimbaji wa kwaya na nyie praise team, simameni kwa utakatifu kwenye madhabahu ya Bwana. You will never be the same again. Hautabaki kama ulivyokuwa. Ukiona mwanakwaya ana mangamanga mpaka sasa, lazima atafute mahali pa kufanya critical evaluation. Amuulize Mungu, how nimesimama kwenye hii madhabahu lakini mpaka leo ni fukara? Na pengine umefanya dhambi kama wana wa Eli, umefanya uzinzi kanisani, umefanya uzinzi, unaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, umetembea na watu wote karibu nusu ya kanisa, uzinzi. Halafu unafikiri unalaana, unataka kwenda kupakwa mafuta. Pakwa mpaka ya kitimoto. Mimi nitakuongezea petroli. Uone kama kuna deliverance itafanyika kwako. It will never happen. Haiwezi kutokea. Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu. Ni Mungu aliye mtakatifu. Ha! Dada upone. Umeimba kwaya tangu mwaka wa 80. Tangu mwaka wa 80 wewe unatembea na watu kanisani kwa uzinzi na uasherati. Umehangaika mpaka sasa unamvizia padri. Yaani aliyebaki ni padri na nadhiri zake, na wengine unataka kuwasogelea. Unahangaika mpaka na padri. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pone kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ha! Hakuna laana kama hiyo. Nenda kafanya kama ni uasherati, nenda makaburi ya Kinondoni, kakae huko kwenye makaburi, lakini sio kanisani. Sio kanisani. Usije hapa Jumapili na vinguo nguo vyako vya ajabu ajabu vya kiminenguo, kwa sababu unaimba sauti ya kwanza na ya pili unatega. Hapa sio mahali pa kutega. Hapa sio mahali pa kutega. Hapa sio mahali pa namna hiyo. Hapa ni mahali patakatifu. Na sisi tulio kwa neema ya Kristo wenye machozi yetu tunakuja kuandika anwani hapa. Itaandikwa, itaandikwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ay. Nakupa pole unayejihangaisha. Hivyo viungo vyako kavichome, hivyo viungo vya mdogo wako kachome, kavitupe. Usihangaike kuwa kwazo kwa mapadri hapa. Na sisi mapadri wala hatuna mpango, tunasema tu salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Hatuna huo mpango. Punga mkono wako pamoja nami. Hatuna huo mpango. Yaani ukipita mdana mbele ya mapadri, sisi mapadri tukikuangalia hivi tunasema tu salamu Maria, umejaa neema. Maana yake hujafikia Maria, utakuja kumfikia wapi kwa uzuri wako? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote na mzaliwa wa tumbo lako mbarikiwa. Wewe unaendelea kujipitisha, utakoma, utachubuka miguu. Sisi hatumo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah!